Mwanamke umepewa utaratibu, mwanaume umepewa utaratibu. Tutakwenda kutoa hesabu siku ile. Mimi unayeniona hapa nahubiri, ipo siku utasimama mbele za Bwana. Wewe hivyo ulivyo, uwe na uhakika siku moja utasimama mbele za Bwana. Lakini nikuulize, utasimama na kipi? Utasimamaje ikiwa umekataa kuacha dhambi? Ikiwa unaona dhambi ndiyo mtaji, ya kwamba kuishi katika maisha ya kikahaba ndiyo mtaji, ya kwamba vitu vinakulisha, ukahaba unakulisha, ukahaba ndio unakufanya uishi mjini. Nataka nikwambie, ni kweli unaishi mjini kwa maisha ya ukahaba, kwa maisha ya uasherati na dhambi, unyang'anyi, utapeli, udhulumaji. Nataka nikwambie kwamba hata sasa haujachelewa, lakini utakapokufa utakuwa umechelewa. Utatamani kuomba dakika moja, utatamani upate sekunde moja ili yamkini upate rehema za Bwana, lakini nakwambia baada ya kufa utakuwa umechelewa. Haijalishi wewe ni mgonjwa, haijalishi wewe ni tajiri maskini, haijalishi ulivyo, lakini nakwambia ya kwamba kwa mujibu wa maandiko yanasema mara baada ya kifo ni hukumu. Hukumu ipo kwa vijana, hukumu ipo kwa watoto, hukumu ipo kwa wazee, hukumu ipo kwa matajiri na kila yeyote. Umewahi kusikia habari za Injili? Hujawahi kusikia habari za Injili? Lakini hukumu ipo. Sheria inamhukumu mtu, haizingatia kwamba mtu huyo alikuwa anajua kosa au alikuwa hajui kosa. Hautasimama mbele za Bwana useme kwa kweli mimi sikujua ya kwamba sikujua hili ni dhambi, sikujua hili ni kosa. Hapana, uwe na uhakika ya kwamba mfano mzuri ni sheria zetu, mfano mzuri ni katiba yetu. Haimhukumu mtu kwa sababu alikuwa hajui. No, inahukumu kosa, inaangalia kosa, ikigundua, ikibaini kosa, uwe na uhakika utahukumiwa. Unataka nizungumze na wewe mwanamke, nizungumze na wewe mwanaume, ya kwamba dhambi, dhambi, dhambi itakufanya ushindwe kuingia mbinguni. Machukizo, machukizo, vitu bandia kwenye mwili wako ni machukizo, vitakufanya ushindwe kumwona Mungu, vitakufanya ushindwe kuingia lango la mbinguni. Ukahaba, uasherati, ulevi, uchawi, uganga ni vitu ambavyo vitakufanya uishie kuzimu. Maandiko yanazungumza kila lisilo haki ni dhambi mbele za Bwana. Kutegemea wachawi, kutegemea waganga. Maandiko yanasema amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye kuwa kinga yake, amelaniwa. Lakini wewe unategemea uchawi, unategemea uganga, biashara yako unategemea mganga. Nataka nikwambie ya kwamba mganga ni Yesu Kristo. Yesu Kristo anaweza kusawazisha mambo yako, anaweza kuitengeneza biashara yako, anaweza kutengeneza elimu yako, anaweza kutengeneza njia zako, anaweza kutengeneza heshima yako ikastawi, ikanawiri, ukakaa vizuri. Yesu akawaambia msihangaike, kwa maana Mungu anajua tuna hayo. Nataka nikwambie kwamba Mungu hawezi akamuumba mwanadamu alafu anajua mahitaji yake.